Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, leo ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Zari the Boss Lady ametimiza kile ambacho aliahidi kukitimiza hii tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwanza tunafahamu kwamba aliahidi kuja Tanzania tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, na tunashuhudia kwamba siku ya jana majira ya jioni hivi aliweza kuja Tanzania na aliweza kutoa pale airport ambapo alipokelewa na familia ya mzee mzima Diamond, ambapo pale alikuwepo Bi Sandra, alikuwepo Uncle Shamte, alikuwepo Juma Lokole na waandishi wa habari tofauti tofauti, kitu ambacho kimefurahisha sana watu wengi sana kwa mapokezi ambayo alipokelewa na wakwe zake, ambapo aliahidi kwamba akija Tanzania sehemu ya kwanza tu kwenda ni kwa wakwe zake, na kweli alienda. Tulishuhudia baadhi ya picha mbalimbali ambazo ziliweza kupostiwa akiwa nyumbani kwa wakwe zake akiwa anakula chakula cha usiku na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana. Of course Zari the Boss Lady kuja Tanzania, watu wengi wamefurahia sana, mashabiki wale wengi ambao wamekuwa wakimshabikia Zari the Boss Lady, watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady na kutamani sana kuwa kama Zari the Boss Lady, basi wamefurahi sana kumuona Zari the Boss Lady siku ya jana. Lakini pia siku ya leo alipotembelea shule ya Zanaki, ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana kwa Zari the Boss Lady kufanya kitu kama hicho. Bwana, siku ya leo Zari the Boss Lady ameanza ile kazi yake ambayo alikuja kuifanya Tanzania, kwa sababu tunafahamu kwamba alikuja kufanya ile kazi yake ya soft care, kusambaza baadhi ya pedi kwa wale wanawake ambao wamekuwa wakisumbuliwa na masuala hayo ya kukosa zile pedi ya sasa kwa wanafunzi. Ambapo pia siku ya leo ametembelea shule ya Zanaki ambapo pale aliweza kutoa pedi mbalimbali kwa wanafunzi wa kike, lakini pia ametoa vitu vingi sana ikiwemo mafunzo ambayo aliwaambia wanafunzi pale, lakini pia aliwaambia wakaze sana katika masomo na vitu kama hizo. Lakini pia Zari the Boss Lady alitoa kidogo mfano kwa upande wake kipindi cha nyuma, kipindi hicho ukiwa hamna hata hizo pedi na vitu kama hizo. Anatoa mfano na imani labda kuna watu ambao kitu hicho kimeweza kuwakuta kwa wale wanawake, ambapo wanasema kwamba kwa upande wake yeye alikuwa hatumii pedi kama jinsi ambavyo sasa hivi watu wanatumia ped kama zile za soft care na vitu kama hizo. Kwa sasa hivi kumeendelea sana, lakini anasema kwamba kipindi cha nyuma kwa upande wake mama yake alikuwa anachukua kitaulo kile kidogo anakikata afu anakitengeneza akiwa kidogo, hapo ndipo anatumia huyo Zari the Boss Lady. Lakini anasema kwamba baadaye unakuta kinaloa sana na kumchafua damu, hiyo inamfanya asiwe mwanafunzi bora darasani kwa sababu anakuwa anatengwa na wanafunzi wenzake, lakini pia anakosa ile kujiamini kwa sababu anakuwa anatokwa damu na vitu kama hizo. Lakini anasema kwamba kwa sasa kuna unafuu kwa wanafunzi kwa sababu kumetokea vitu kama pad ambavyo soft care wanasambaza, lakini pia anasema vinawasaidia sana wanafunzi, hivyo inavyofanya wanafunzi wawe na ujasiri kufanya mambo yao kwa sababu wanajiamini kwa kile ambacho wamekifanya au wamekivaa kwa wakati huo, wakiwa katika hizo siku zao. Bwana Zari the Boss Lady amezungumza vitu vingi sana siku ya leo. Kiukweli kila mmoja amefurahia sana kumuona Zari the Boss Lady katika shule hiyo, ambao wanafunzi wale wengi tumeshuhudia kwamba wamefurahi sana kumuona Zari the Boss Lady katika shule hiyo, hasa kwa misaada ambayo ameitoa siku ya leo. Lakini pia tunafahamu kwamba ni maeneo tofauti tofauti ambayo Zari the Boss Lady atazunguka akiwa hapa Tanzania kwa kipindi ambacho atakaa, aidha ni wiki moja au wiki mbili, lakini kuna maeneo mbalimbali ambayo atazunguka na maeneo hayo aliwahi kuyataja. Kwanza alisema kwamba atapokotua tu hapa Tanzania ataenda kwa wakwe zake, lakini akimaliza hapo ni maeneo ya Ilala huko Temeke, Mbagala na sehemu kama hizo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Zari the Boss Lady alivizungumza kabla hajaja Tanzania, na alivyokuja Tanzania tumeshuhudia kwamba ameanza na shule ya Zanaki ambapo ameweza kutoa pedi kwa wanafunzi wa kike, lakini pia ameweza kutoa masomo mbalimbali na kutoa mfano kwa upande wake kwamba kipindi hicho alikuwa anatumia zile taulo, sio kama jinsi ambavyo kwa sasa wanatumia na vitu kama hizo. Bwana Zari the Boss Lady baada ya kuzungumza hayo, kumekuwa na maoni mengi sana kwa watu wengi kunako mitandao ya kijamii, lakini pia amepongezwa sana na watu walio wengi, kila mmoja amepokeza kwa upande wake, ambapo tumeshuhudia hata Uncle Shamte mkwe wake wa kiume amekuwa ni moja kati ya watu ambao wako mstari wa mbele sana katika swala la kumsupport Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amekuwa akifanya toka amekuja Tanzania, lakini pia hata kabla hajaja Tanzania. Lakini alivyokuja Tanzania tumeshuhudia kwamba Uncle Shamte amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpongeza sana Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, huku Uncle Shamte akitamani Sana kuona kwamba Zari the Boss Lady anakuwa mke bora sana kwa mzee mzima Diamond. Hiki ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akitamani kwa muda mrefu sana. Huwezi kuamini kwamba kwenye shule ambayo Zari the Boss Lady siku ya leo alienda pale, kuna mkuu wa shule ambaye aliweza kuzungumza kuhusiana na swala la Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Anasema kwamba Zari, tunaomba ukubali kuolewa na Diamond kwa sababu jinsi ambavyo ulivyo na jinsi ambavyo unasaidia watu walio wengi, unafaa kuwa na mtu kama Diamond kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu pia ambao wanasaidia watu, yani kwamba unaendana na Diamond kwa kile ambacho unakifanya na mambo ambayo Nasibu anafanya, basi unaendana na Diamond. Ni kitu ambacho kila mmoja amekiona siku ya leo baada ya kuona kwamba Zari the Boss Lady sio mara yake ya kwanza kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa wanafunzi, lakini pia kwa watu mbalimbali, ambapo tulishuhudia kwa kipindi cha nyuma aliweza kutoa misaada katika hospitali mbalimbali, na kwa mwaka huu kuna vitu vingi ambavyo watavifanya pia, kwa sababu ameanza na shule ya Zanaki. Hatujui kwamba ataenda tena sehemu nyingine ipi ambapo atatoa misaada hiyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana, lakini pia watu wengi wanatamani kumuona kwamba anaolewa na mzee mzima Diamond. Hapa nitapitia baadhi ya comment za watu ambao wamekuwa wakikubali sana Zari the Boss Lady, lakini pia ambao wamekuwa wakitamani sana kuona kwamba Zari the Boss Lady anaolewa na mzee mzima Diamond na wanafunga ndoa na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho walio wengi wanatamani kukisikia na kukiona kabisa kwamba Zari anaolewa na mzee mzima Diamond. Sasa siku ya leo nitakusomea baadhi ya maoni ya mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitamani kuona kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond wanaoana na wanakuwa mke na mume, lakini pia kikubwa zaidi wanawalea watoto wao katika maadili yaliyo mema sana. Kwanza kabisa, siku ya jana tumeshuhudia kwamba baada tu ya watoto wa Zari kuweza kutoa hapa Tanzania kukutana na baba yao ambaye ni Diamond, tulishuhudia kwamba Diamond aliwapeleka sehemu fulani hivi maeneo nyumbani kwake pale, na wakawa wanacheza michezo ya watoto, Diamond akiwa yuko pembeni. Ni kitu ambacho kimefurahisha walio wengi sana na kusema kwamba kweli familia hii ikiwa iko karibu kuna kitu ambacho kinapatikana. Yaani kuna kitu ambacho kinahitajika kifanyike ili familia hii iweze kuwa karibu kwa muda mrefu na wasije kuachana hata siku moja. Japokuwa Zari the Boss Lady katika interview ambayo alifanya na Wasafi TV aliweza kuzungumza kwamba bado ana mahusiano yake na mtu mwingine, lakini swala hilo kila mmoja amekuwa akiliweka pembeni na kusema kwamba hapana, wewe mtu ambaye unaendana naye ni Diamond, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unavifanya na yeye anavifanya, basi mnaendana kwa 100% kabisa. Ni kitu ambacho kila mmoja amezungumza, ni kitu ambacho kila mmoja amefurahi sana kuona kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa yuko na mzee mzima Diamond karibu, lakini pia kuona kwamba kila ambacho anakifanya kinaendana na kitu ambacho Diamond amekuwa akifanya kwa muda mrefu sana, kutoa misaada kwa watu mbalimbali, kutoa misaada kwa wanafunzi, kutoa misaada hospitalini, kutoa misaada kwa watoto yatima. Ni kitu ambacho Diamond pia amekuwa akifanya kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kila mmoja ametamani kile ambacho Zari alikifanya, basi wakifanya pamoja wakiwa na mzee mzima Diamond pindi tu ambapo wataweza kufunga ndoa waishi kwa pamoja. Maoni ya watu wengi hapa wanatamani sana hiko kitu cha Diamond kuoana na Zari the Boss Lady. Kwanza wengi wanampongeza sana Zari the Boss Lady kwa kile ambacho siku ya leo amekifanya kwa wanafunzi wale, lakini pia kile ambacho alikifanya kwa wanafunzi kuweza kuwapa msaada wa maneno, kuambia kwamba inatakiwa muwe hivi muwe hivi, ili mwisho wa siku mtoboe katika maisha. Lakini pia mfano aliotoa kwa upande wake kwamba aliwahi kutumia vitambaa na sio pedi kama jinsi ambavyo kwa sasa watu wanatumia pedi, kama jinsi ambavyo alivyotoa msaada wa pedi kwa wanafunzi katika shule hiyo ya Zanaki. Kila mmoja kwanza amefurahia sana ujio wa Zari katika shule hiyo, na kila mmoja ameenjoy kile ambacho Zari the Boss Lady alikifanya. Bila shaka kwa upande wako una maoni katika hili, basi unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.